Yao kiuchumi pamoja na halmashauri kuongeza mapato ya ndani na hivyo kuomba serikali kuharakisha ukamilishaji wa mradi huo. Mwajabu Hoza na taarifa zaidi.
Wakizungumzia ujenzi huo, wananchi ambao wengi wao ni wafanyabiashara karibu na eneo la ujenzi wa stendi wamesema matamanio yao ni kuona stendi hiyo inakamilika haraka ili waweze kufanya biashara zao katika eneo zuri na lenye usalama.
Kwa nadhani kwamba ikikamilika tutapata faida nyingi kutokana na stendi hii.
Hii stendi iko sawa, ila isipokuwa mafundi wanachelewesha.
Watusaidieni kuharakisha ije tusaidie baadaye.
Ujenzi huo wa stendi ambao umeanza 2019 kwa thamani ya shilingi bilioni 2.14 kwa sasa umefikia hatua nzuri ya ukamilishaji wake, kama anavyoeleza mhandisi wa halmashauri hiyo.
Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika, tunategemea kupata makusanyo ambayo yatatuwezesha kufikia makusanyo ambayo ya halmashauri kuweza kujiendesha.
Ukiachilia mbali ujenzi huo, lakini pia halmashauri imeendelea kutekeleza miradi mingine mikubwa ikiwemo wodi tatu za wagonjwa wanawake, wanaume na watoto katika hospitali ya wilaya Kakonko pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa, huku mkuu wa wilaya hiyo akieleza mahitaji ya wilaya hiyo kwa sasa.
Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupatia fedha shilingi milioni 750 kwa ajili ya kujenga wodi tatu katika hospitali yetu ya wilaya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hospitali ya wilaya inayoizungumza ni yeye mwenyewe ameizindua hivi karibuni.
Na kwa upande wa afya pia bado tunao upungufu mkubwa. Tunao jumla ya watumishi kwenye sekta ya afya 208, lakini wanaohitajika ni 603.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kakonko, Kigoma.
Siku moja baada ya waumini wa dini ya Kiislamu jijini Dar es Salaam kufanya ibada ya kuombea mvua inyeshe na kuondoa hali ya ukame ambayo ni changamoto kwa sasa, na baadhi ya mikoa mingine kufanya maombi kama hayo, jijini Mwanza wameanza kupata neema ya mvua ambayo imeanza kunyesha na kuleta matumaini kwa